Twamuombea baraka mtumishi wa leo. Twamuombea baraka apate baraka, twamuombea baraka mtumishi wa leo. Twamuombea baraka apate baraka, twamuombea baraka mtumishi wa leo. Baraka, baraka, twamuombea baraka mtumishi wa leo.
Asante, asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Isaac. Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana rihabwa icubahiro.
Na nayo furaha kuona uso kwa macho.
Ndafise umunezero kubabona amaso ku yandi.
Wangapi wanaelewa Kiswahili?
Ni bande bazi Igiswahili canke bacumva?
Unasikia? Almost wote.
Nka bose.
Wangapi hawajui hata ba?
Abatazi na kimwe batumva na gakeya. Batumva na gakeya.
Basi kumbe ujumbe utapita.
Ndumva ko rero ijambo riraza kubandanya, riraza kurengana.
Haleluya.
Amina.
Nimshukuru mtafsiri wangu hapa.
Anshimire uriko arasigura canke usigura, Imana iguhezagire canke Yesu aguhezagire.
Bwana Yesu akubariki. Amina.
Amen.
Komera mashikumana.
Mupige Mungu makofi.
Sasa bila kupoteza muda, niwafahamu kwa haraka haraka, labda Janet yuko hapa.
Tudatakaje umwanya rero. Jene turi hano.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Barikiwe sana. Deborah.
Debora
Huko pale barikiwe sana.
uri hariya ndakubona.
Aha, na wengine nitaendelea kuwafahamu hatua kwa.
N'abandi nguma mbandanya kubamenya buke buke.
Unajua kwa nini nawafahamu?
Urazi ko bamwe bwenda bazi.
Nyote mnaangalia YouTube, wengi wetu,
Ati benshi muri mwebwe murara muri YouTube,
lakini wale wanaangalia zaidi.
harimo n'abandi baraba cyane.
Au nao wajua ni kwa sababu ya utumishi wao kwa kanisa la Kanaani.
Ni ukuvuga abo ndabamenya kubera ko bakoze mu ishengero rya Kanani,
Wakiangalia wana namna ya kufanya kusaidiana na kazi ya Mungu kule Afrika.
kandi bagakora ibikorwa barafasha hariya muri Afurika.
Ni tofauti na wewe.
Bitandukanye na wewe.
Mshike jirani yako, mwambie hasa wewe.
Na wewe mubwira uti na wewe.
Ugiroti na wewe, mshike mkono.
Na wewe rero mufate ukuboko, mufate ukuboko. Na wewe kandi.
Ndio, hasa wewe unanitazama kwa YouTube.
Na wewe rero. Na wewe undaba kuri TV canke YouTube.
Unaweza kuwa spring.
Nawe ushobora kuba umuhora.
Unaweza kuwa katika state ya Kansas.
Urashobora kuba muri Kansas State.
Unaweza kuwa Arizona au North Dakota au Idaho.
Urashobora kuba Arizona canke muri North Dakota canke muri Idaho.
Huko ndiko ninakokuja.
Hariya niho ndiko ndagenda.
Wale nao wafahamu wanaposhirikiana binafsi, najua akishaanza kutumika na wengine ni rahisi tukawasiliana kwa haraka.
Bagiye bafatana hamwe iyo turashobora kuvugana neza.
Lakini wewe umekuja leo, umesikia mtumishi wa Mungu anaombea,
Wewe uje uno munsi urumva ko umukozi w'Imana
ndio uko hapa kwa ajili ya matatizo.
ari hano, ngo uri hano kugira ngo ingorane zawe zihere.
Hasa wewe unaniangalia.
Wewe rero,
Hasa wewe unaniangalia.
wewe uri kurandaba,
Anyway, tuache hayo.
reka ivyo tubireke rero gato, tubandanye imbere.
Tusonge mbele. Lakini ukweli nitakwambia.
Ariko ndakubwira ukuri.
Sema amina, amina.
Vuga amina.
Wangapi wanafurahia mahubiri ya leo?
Ni bande banezerewe ko mwabyigishije uno munsi?
Sasa twende moja kwa moja, ni saa 7, tujaribu kukimbizana na muda tuone.
Ni isaha 7, reka tubandanye kugira ngo umwanya.
Tumuombe Yesu. Bwana Yesu, asante kwa ibada hii hapa Dayton, Ohio. Baraka za Bwana zipenye kwa kila anayetazama akiwa mbali au akiwa karibu. Yeye aliyefika hapa ni mgonjwa na maradhi, ameshikwa na shida ambazo madaktari wameshindwa. Majibu ya maswali yetu yatoke kwako. Upenye kwa kila mmoja mwenye sikio aweze kuyasikia maneno haya. Roho Mtakatifu, waachilie malaika zako waponyaji wapenye mahali hapa bila maji wala mafuta. Watu wanyanyuke wakirudi nyumbani wakiwa wanashangilia katika jina la Yesu.
Amen.
Wachawi washindwe, kazi za giza zishindwe, kila wakala wa shetani ashindwe katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Komera mashikumana.
Komera amashyi Imana.
Somo letu tunaloangalia
Icigisho cy'uno munsi tugiye kubandanya ko
wakili dhalimu. Wakili dhalimu. Aha. Kiingereza inaitwa steward. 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 Wakili, mwanasheria.
Oh, yeah, lawyer.
Aha. Aha. Sawa sawa. Lakini ni zaidi kidogo ya roya. Yeye ni wakili wa mali za Mungu, wakili wa mfalme
No kuvuga
au mweka hazina, treasurer maybe.
umukozi w'Imana canke umubitsi w'ivy'Imana.
Aha. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo tunaangalia neno la msingi kutoka kitabu cha Luka.
Tugende kuraba ijambo ry'intango muri Luka.
Luka
Luka
16
16
mstari wa kwanza
umurongo wa mbere gushika ku murongo w'icenda.
mpaka mstari wa 9. Nitasoma.
Ngiye gusoma.
Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakayoyatenda, ili nitakapoondolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia, wa kwanza, unadaiwa nini na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, toa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia na mwingine, na wewe unadaiwa nini? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara. Kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyeni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Piga makofi kwa Yesu.
Dusome. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Umugani w'umubwiriza mubi. Maze abwira abigishwa biwe ati habaye umuntu w'umutunzi yarafise umubwiriza wiwe, bamumurega ko yaya ibintu vyiwe. Aramuhamagara, aramubaza ati ivyo nkumva ko ni biki? Harura igitigiri c'ivyo wabikijwe, kuko utagikwiye kuba umubwiriza wanje. Uwo mubwiriza aribaza ati mbe ngira nte ko databuja agire ansohore mu bubwiriza bwanje? Sinshobora kurima, abinteye isoni ko nosegereza. Ndazi ico nkora ngo ni nasohorwa mu bubwiriza baze bantunge mbe mu ngo zabo. Ahamagara abari n'imyenda ya shebuja bose, umwe umwe abaza uwa mbere ati harya databuja mufitiye bingana iki? Aramwishura ati ingero 100 z'amavuta ya elayo. Nawe atabira icete cawe, wicare vuba wandike 50. 7. Kandi abaza uwundi ati harya weho umufitiye ibi bingana iki? Aramwishura ati ingero 100 z'ingano. Aramubarira ati abira icete cawe wandike 80. Nuko shebuja ashira uwo mubwiriza agabitanya, kuko yakoze iby'ubwenge, kuko abana b'iki gihe bagira ubwenge mu by'ubugingo kurusha abana b'umuco. 9. Na nanje ndababwire itunga ribi mugironkeshereze inshuti, ngo niryabura baze babatunge mube Muri za ngo zitazoshira. Amen.
Amina.
Amen.
Asante sana fundi mitambo, nakushukuru sana. Mahali hapa kabla ya kuendelea
Tutarabandanya hano rero,
ni muhimu kujifunza mambo mawili matatu.
Kwiga bibiri canke bitatu.
Tukiwa tunatoka Afrika,
Tuvuye muri Afurika, igihe twava muri Afurika, birashobora kuba bavuye muri Congo, bashobora kuba bavuye muri Kenya
inaweza kuwa Kongo, inaweza kuwa Kenya au Nigeria au Ghana au Ethiopia, tunakuja Amerika.
canke muri Uganda canke muri Ethiopia,
Nchi zote hizo zinatamani kuja Amerika.
tuza hano muri Amerika. Ibihugu ivyo byose byifuza kuza ngaha muri Amerika, si by'ukuri?
Ni kweli? Aha, wote huko Afrika tunatamani kuja kupata makao Amerika.
Abari muri Afurika bose twifuza kuza kwicara ngaha muri Amerika.
Na shauku yetu,
Ibyacu rero canke ugusenga kwacu, inyota yacu,
maombi yetu, kiu yetu ni kuja. Kila siku watu wanaomba waje Amerika.
abantu bose basenga ngo baze ngaha muri Amerika.
Hata wewe unakumbuka wakati tunakuja Amerika
Na buri gihe wagomba kuza hano muri Amerika,
ulikuwa radhi kutoa yote ulio nayo.
wari witeguye gutanga ibyo ufise byose.
Mtu anatafuta kwa bidii,
Umuntu yarondera n'umwete mwinshi, asenga n'umwete mwinshi,
anaomba kwa bidii, anatoa mpaka rushwa,
agatanga mbere n'urucwa
ikiwezekana aje Ulaya.
kugira ngo bishobotse ashobore kuza hano muri Amerika canke mu Buraya.
Ni kweli sio kweli?
Si by'ukuri?
Walioko Afrika wanawatamani, wanaona nyinyi mmepata heri.
Abari muri Afurika barabipfuza, barabona ati mwebwe murabahigwe, bo baripfuza.
Wao wanatamani mlioacha kambini, wanaomba usiku na mchana,
Abo basigaye mu nkambi basenga izuba n'umurango,
wako radhi kufanya chochote.
bariteguye gukora icyo cyose kijya hajya kugeza rya ngero rero kya gipimo bagezeko,
Katika level hiyo, katika kipimo hicho, mtu yuko radhi kutoa yote.
ariteguye gutanga icyo afite cyose.
Hata ungeambiwa kuna sanamu ya rais labda Jimmy Carter,
Ati niba hariho ni ukuvuga hariho intasho ya raisi,
ungekuwa radhi kuiabudu, kuipigia magoti,
misanzwe wowe kwitegura kugira ngo upfukame, wifukamire.
kama ndio ingekuwa masharti ya kuja Amerika.
Nimba hari amategeko ati dufukamire igishusho cya raisi mukuza muri Amerika, wobikora.
Ni kweli sio kweli?
Si by'ukuri?
Asante sana.
Urakoze.
Na katika kiwango hicho
Kubwo rugero rero
uko radhi kutoa yote.
uriteguye gutanga byose.
Hiyo ndio hatua ya kwanza.
Iyo ni igice cya mbere.
Hatua ya pili,
Igice cya kabiri,
ukishamaliza kusajiliwa kwamba unaenda Amerika,
umaze kwemererwa ko ugiye muri Amerika,
unaenda kujifunza sheria za Amerika.
uca ugenda kwiga amategeko ya Amerika.
Kila watakachokwambia utakifuata.
Icyo bakubwira cyose uragikurikirana.
Ili uwe huru katika nchi ya Amerika,
Kugira ngo widegemvye muri Amerika,
unatakiwa kuobserve sheria hizi.
utegereza kumvira amategeko.
Na wanaandika follow the rules and the regulation of America.
Ni ukuvuga bakandika amategeko muri Amerika.
Kila mtu atajifunza. Utaenda kambini utajifunza.
Ugenda mu nkambi uzokwigira,
Utaangalia wakikwambia unataka kuendesha gari, kuna sheria hizi.
ugomba gutwaza umuduga, hariyo amategeko aya.
Unataka kufanya hivi, kuna sheria hii.
Ugomba gukora ikintu, hariyo amategeko aya.
Utaambiwa Amerika wa kwanza ni mbwa,
Uzobwirwa mu Amerika ikintu cya mbere ni imbwa,
kwa sababu hana akili, usitese.
kubera ko imbwa ntigira ubwenge.
Wa pili mtoto, wa tatu mwanamke,
Uwa kabiri ni umwana, uwa gatatu ni umupfasoni cyangwa umukenyezi.
mwanaume hayupo, yuko mwisho.
Umugabo nka twebwe ntiturimwo.
Ni kweli?
Si by'ukuri?
Utakaa ubaoni unaangalia, ehe, moja, mbili, mpaka mwisho.
Urabo uti rimwe, kabiri, kugeza ku mwici,
Na masharti mengine yote atakayokuambia utayafuata.
n'amategeko yose batakukubwira yose urayakurikirana.
Wakisema kila utakapokuta kuna njia panda, utakuta kibao kimeandikwa stop, ni sharti usimame.
Niba use mu masanganzo ukabona handitse ngo stop canke hagarara, urahagarara
Na utafuata tena kwa bidii.
kandi urabikurikirana kandi n'umwete mwinshi.
Kweli sio kweli?
Si by'ukuri?
Mtu ambaye atafuata sheria za Amerika vizuri
Umuntu akurikirana amategeko y'Amerika neza
anaweza kumaliza miaka mingi Amerika,
arashobora kubana imyaka myinshi muri Amerika kandi polisi ataragenda iwiwe cyangwa amufate.
polisi hajaja kwake. Ni kweli?
Si by'ukuri?
Polisi utaona barabarani haona kazi na wewe.
Uzobona polisi agenda mw'ibarabara nta avugana nawe,
Lakini anayetaka kuwa gangster
Ariko umuntu agomba kwigira inkoko canke ukomeye, ugomba kugira ukomeye canke agomba kugira udashoboka,
anayekuwa mkorofi, polisi kwake hawataisha mara kwa mara.
Ni ukuvuga iwe abapolisi bazokwama bariho.
Ukiwa mwizi, unavunja sheria za barabarani,
Nimba uri umusuma, ukica amategeko y'ibarabara, ukashwana n'abantu, ugakubita umugore wawe, ugakubita umwana, ugakubita imbwa,
unagombana na watu, unapiga mke wako, unapiga mtoto, unapiga mbwa, wewe utakuwa polisi wanakuwa nyumbani kwako.
Polisi bazokwama iwawe.
Wakati mwingine unanyang'anywa mpaka watoto.
Ibindi bihe n'abana bakabatwara.
Na wakati wote polisi watakuwa nyumbani kwako.
Ibihe byose, Ibihe byose abapolisi bazoba bari bazokwama iwawe, baguma bazi.
Ukivunja sheria za barabarani,
Nimba ukwisha amategeko y'ibarabara, Uzobona amatara inyuma yawe ariko aramyereka.
utaona mataa yanawaka nyuma. Weka pembeni.
Uca ushira impande, ushira impande.
Risiti hiyo hapo.
Ati ugaca uronka rero itike cyangwa Agasopo.
Kweli sio kweli?
Ni ukuri.
Aha, kama tunakubaliana katika hilo, tupige hatua tena.
Nimba twemeranya ibyo, reka tubandanye kandi.
Mungu, ili Mungu akutembelee, ili Mungu akuponye, akutoe kwenye maradhi hayo uliyo nayo, aondoe vitu vinavyotembea mwilini mwako,
Kugira Imana igutemberere, kugira Imana igukize, agukure muri ajya ingwara ufise, agukure muri ibyo bintu bigutembera mu mubiri wawe, hama akukize kujya kutumva, irya sukari cyangwa isukari ikubabaza cyangwa ikukuragiza, kugira wowe utabyara ubyare.
aondoe mateso ya kutokusikia, akutoe sukari inayokusumbua, akufanye wewe usiyezaa uzae. Lazima ufuate sheria.
Ni mpaka ukurikirana amategeko y'Imana.
Sema amina.
Amina.
Na nisikilize vizuri,
Umviriza, nyumviriza neza.
kama ukifuata sheria,
Niyo wakurikirana amategeko rero, Polisi ntumubona.
polisi umuone. Amen.
Amina.
Wako watu waliokamatwa na polisi hapa?
Mbega murabizi ko harimo abantu hano hari polisi?
Wapo? Nyosheni mikono nione. Anaelewa vizuri sana tafsiri huyu. Huyu anatafsiri Kirundi, ina maana na Kirundi chenyewe amkisikii.
Na ikirundi ntimucumba naco.
Haya, labda nirudie swali.
Reka nsubiremo kandi.
Kuna watu wako hapa Amerika
Harimo abantu bari hano muri Amerika
hawajawahi kushikwa na polisi wala kutembelewa na polisi.
Batarafatwa na polisi.
Nyosha mkono.
Baduze ukuboko batarafatwa na polisi.
Sawa sawa. Sawa, wako ni mashahidi. Polisi wako Amerika miaka mingi, polisi hajawahi kufika kwao.
Bari ngaha muri Amerika imyaka myinshi, polisi ntarigera ashika iwawe cyangwa ngo ufate.
Lakini wako watu hapa polisi wameshafika kwao, wameshawakamata kwa njia moja ama nyingine.
Ariko hariyo abantu hano bamaze gushika iwabo cyangwa bamaze gufatwa na polisi kurya na kuriya.
Hasa wewe.
Na wewe.
Hebu nyosha mkono wako nione. Asante.
Abamaze gufatwa na polisi ngo muduze imodoka ya
Asante kwa kuwa waaminifu.
ya Ati murakoze cyane kuba bizerwa.
Aha, sasa jambo la kwanza,
Icya mbere rero, kugira ugende mu ijuru,
ili uingie mbinguni unatakiwa kuwa na kiu
utegereza kuba ufite inyota
ile ile ya kukufanya utoke Afrika kuja Amerika.
nk'irya nyota wari ufise kuva kuva muri Afurika gushika hano muri Amerika.
Uwe na shauku na nyumba ya Mungu.
Ukumva ufise inyota y'ijambo ry'Imana canke inzu y'Imana, uyumve Yesu ko abe umukiza n'umwami wawe.
Umtamani Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utamani kukaa na Yesu.
Wifuze kwicara na Yesu, wifuze kugera mu ijuru.
Utamani kwenda mbinguni. Usiridhike na maisha haya.
Ntugire ngo ubuzima bwawe ariko bugutunga gusa.
Wakati wote waze,
Wiyumvire igihe cyose ati ubuzima bwanjye nta kintu kuri, naho nokira uno munsi, ejo nzopfa.
maisha yangu si kitu. Hata nikipona leo nitakufa kesho. Nataka kukaa na wewe Yesu.
Ngomba nicare na wowe Yesu, uko iwawe ni ho hari ubugingo.
Kwako ndiko kuna maisha. Hapa duniani hakuna maisha.
Aha mu isi nta bugingo buriho cyangwa nta buzima.
Hapa kuna riziki tu.
Aha gusa hari uko turonka gusa.
Na Mungu alisema tunapoomba tuombe Mungu akutupe leo riziki yetu,
Ni Imana yavuze ngo iyo dusenze, Imana iduhe ibyo dukenye uno munsi,
ila tuombe Mungu tupe maisha ya milele.
ariko dusenge, ariko dusenge Mana duhe ubugingo budashira.
Kwa hiyo maisha yako mbinguni.
Ubugingo rero, ubugingo buri mu ijuru.
Riziki iko duniani.
Ni ukuvuga ibyo dufite hano biri hano mu isi nyene.
Nisaidie kumshika jirani yako, unatafuta riziki, unatafuta maisha.
Mbega wifuza ubugingo cyangwa wifuza ibya hano mu isi?
Anasemaje?
Bavuze gute? Maisha.
Haleluya.
Amina.
Bahati mbaya sana
Basi ryamana kibi,
kuna watu wanatafuta riziki
harimo abantu barondera ibya hano mu isi
Wanatia bidii kwenye mambo ya riziki,
Babandanya kuryoha hano mw'isi, bakora akazi n'umwete mwinshi, bagenda ku kazi n'isimu bakayizimya,
wanafanya kazi kwa bidii. Wakienda kazini wanazima simu, wanasimama masaa mengi, wanatii sheria zote ili wapate riziki, walipwe kwa masaa, wanakuwa na nidhamu, wanakuwa na heshima, wakiitwa wanakimbia, wanyenyekevu.
bakahagarara amasaha menshi, bakubaha amategeko yose kugira ngo baronke ico bashobora gufungura, ku masaha, bafite indero, bafise ukubaha, bahamagawe bariruka, bagaca bugufi.
Nasikia ma'am, yes ma'am, wanakimbia kila mahali,
Yati barirukanga, ati birukanga ari hose,
wanawatii mabosi wao
bari barubaha abategetsi babo kugira ngo bashobore kuronka ico bafungura canke ico baronka.
ili wapate riziki. Lakini hao hao wakija kanisani ni majeuri, hawamtii Mungu, hawaheshimu watumishi wa Mungu, ni jeuri kwa sababu ana riziki za dunia, ana elimu kuliko wengine,
Abo baje mu rusengero, abo rero nibo bigira inkoko. Abantu ntibabwiye badashoboka, ntibubaha abakozi b'Imana. Abo n'abantu batubaha kubera ko afise ibya hano mw'isi, afise ubumenyi gusumba abandi,
labda ni mzuri kuliko wengine, labda ana pesa nyingi kuliko wengine, labda ana gari kuliko wengine, au gari lake mpya kuliko la mwingine.
birashoboka ko ari mwiza gusumba abandi, ashobora kuba afise amafaranga menshi gusumba abandi, afise amagare menshi gusumba abandi, agafite byinshi gusumba abandi, ariyumva, akabona ati nje, yumva ko yoronka icubahiro,
Anajisikia, anajiona bora, anataka heshima, anataka mpaka mchungaji amnyenyekee.
akavuga ati mpaka pasiteri basi ace bugufi kuri jewe.
Na bahati mbaya wachungaji wengi wanainama, wanawaita mzee wa kanisa,
Abapasiteri benshi rero nabo bagaca baca bugufi, bagaca ati ya mukozi w'ishengero,
wanakuwa viongozi wa kanisa.
bakaba abakozi b'ishengero canke abarongoye ishengero.
Na wakija huku hawa hawawezi kuja kufagia kanisa la Mungu, hawawezi kuimba, hawawezi kupiga makofi, hawawezi kupiga vigelegele.
Abo baje hano ntibaza no gukubura urusengero, ntibashobora kuririmba, ntibashobora gukoma amashi, ntibashobora kupiga n'ibigeregere.
Wanaongea na simu ndani ya kanisa,
Baguma bandanye bakoresha isimu mw'ishengero, bagaca basinzira.
wanasinzia. Ni kweli sio kweli?
Si ukuri.
Mshike jirani yako, hasa wewe jirani yako.
Si nawe we canke mu banyi banje.
Tunakuja kwenye kanisa kama matajiri.
Tuza mu rusengero nk'abatunzi babosi.
Mungu ataonekana vipi?
None Imana izobonekana gute?
Unataka Mungu akuponye, atakusikiliza kweli?
Mbe ugombe ko Imana igukiza, azokumva?
Unataka Mungu ajibu maswali ya maombi yako, atayajibu kweli?
Ngo Imana yumva amasengesho yanjye, azokwibuka, azoyibuka.
Unataka wachawi waondoke kwako, wataondoka kweli?
Wifuza ko abarozi bava iwawe, mbe bazogenda?
Nauliza.
Ndabaza.
Angalia na Biblia inauliza.
Raba na Bibiliya iravuga iti muri Malaki.
Malaki. Malaki anasema katika sura ya kwanza
Ya Malaki yari igice ca mbere, igice ca mbere ku murongo wa 6.
mstari wa 6. Malaki 1:6. Mwana umheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Umwana arubaha se n'umushumba akubaha shebuja, none asangwa ndi so, kunyubaha kwanyu kuri hehe?
Unasikia? Kuna mtu naongea naye hapa?
Yo.
Kuna mtu naongea naye hapa? Kwamba unapotaka uzima sio swala la mimi kukuwekea mikono.
Kugira ngo uronke ubuzima si ngombwa ko jewe ndabushire ku maboko.
Ni kuobserve rule and regulation.
Ni ukumva amategeko.
Ni kuheshimu sheria za Mungu.
Ni ukumva amategeko y'Imana ukayubaha.
Kwa hiyo uzima upo kwako wewe, sio mimi.
Ubuzima buri kuri wowe, si jewe.
Kama unamdharau Mungu, Mungu anasema heshima yangu iko wapi?
Nimba utubaha Imana, Imana ikubaza ati none ukubahwa kwanje kuri hehe?
Kwa hiyo unaona tofauti?
Urabona rero itandukanye.
Naweza nikakuwekea mikono,
Nshobora gushirako amaboko, ndashobora gushirako n'amaguru, ntukire,
nikakuwekea miguu, usipone, kwa sababu uitii sheria ya Mungu.
kubera utubaha amategeko y'Imana.
Are we together?
Turi hamwe.
Wangapi wanasema wameokota kitu, wamepata kitu mahali hapa?
Ni bande bavuga ati twamaze kuronka akantu na gatoyi?
Mungu anataka tubadilike.
Imana igomba ko duhinduka.
Sikiliza, ukiwa na kiu ya kumtafuta Mungu,
Umviriza, nimba ufise inyota yo kumviriza kurondera Imana,
ukiwa unamtafuta Mungu kwa bidii,
nimba woronka,
unamtafuta Mungu kwa bidii. Ukiwa unamtafuta Mungu kwa bidii,
nimba urondera Imana n'umwete mwinshi, Imana izoboneka iwawe.
Mungu ataonekana kwako. Ukija kanisani, wahi kufagia kanisa, kadeki kule chooni,
Niba waza mu rusengero, ugende ukubura urusengero, basi hariya kwitwarete hose
karibisha watu.
hakaza abantu.
Fanya kazi ya Mungu ndani ya kanisa.
Kora ibikorwa by'Imana mu rusengero.
Nenda kwa mtumishi wa Mungu, nyenyekea.
Genda uciye bugufi ku mukozi w'Imana.
Mwambie mtumishi wa Mungu nifanye nini?
Ubwo wabwira uti none nkora iki?
Pale utamtafuta Mungu, Mungu ataonekana kwako.
Imana iraza kuboneka niwayirondera.
Lakini ukija umechelewa, mtumishi ndio afagie,
No uze wacerewe umukozi w'Imana bari bakubura,
Mungu sifikiri utampata.
sinzi ko Imana izoyironka.
Ukija kanisani unalala,
Uze mu rusengero ukaryama, mubavyure abo bantu, sinzi ko Imana ishobora gutembera nawe.
sidhani kama Mungu atatembea na wewe. Kama ulali kazini, inabidi utie bidii usilale kanisani.
Nimba utaryama ku kazi, nawe mu rusengero ugerageze nturyame.
Mshike jirani yako, hasa wewe unayelala.
Nawe umubwire uti wewe uryama rero, wewe uriko uraryama. Mubavyura yewe. Yes, mubavyura.
Amen.
Amina, amina.
Hapa Mungu ndiye anazungumza.
Aha Imana niyo iriko iravuga rero.
Utamwona Mungu physically, utamwona Mungu moja kwa moja.
Imana ntuzoyibona uko amaso ku yandi, uzokumva.
Utaisikia sauti. Ikiwa Mungu anasema anatuhubiria neno lake,
Nimba Imana ivuga ati ndababwira, ati mwebwe mu ijambo ryanje, ukaryama,
tunalala, utaondoka na magonjwa yako.
uza kugenda n'indwara yawe,
Utarudi Michigan na ugonjwa wako.
ugenda muri Michigan n'ubugwara bwawe,
Utarudi Cleveland na ugonjwa wako.
na ugenda muri Cleveland n'indwara zawe,
Utarudi kule Kentucky na ugonjwa wako.
ugenda na muri Kentucky n'indwara zawe.
Usije ukasema hawakuniombea.
Ntuza kuvuga uti ntibansengeye, twagusengeye,
Tumekuombea. Lakini mwenye kugawa riziki ni Mungu.
ariko utanga ni Imana.
Kwa hiyo yeye ndio atajua huyu ampe, huyu amnyime, kulingana na ulivyomheshimu na kumtii.
Niyo uyu muhe, uyu byitumuhe kubera bivanye n'ingene mwubaha.
Tuko pamoja?
Turi hamwe, turi hamwe.
Tuko pamoja? Angalia Samueli.
Turabe muri Samweli.
Nataka nikufundishe Biblia.
Ngomba kwigisha Bibiliya, umviriza
Sikiliza au pekua kama una Biblia yako.
canke raba canke wumvirize.
Kama una, sikiliza kwa bidii.
Umviriza, umviriza n'umwete mwinshi.
Sema amina.
Amina.
Anasema katika Samueli wa kwanza,
Samweli wa mbere
wanaonidharau nitawadharau.
abo ngo abankengera nanjye nzobakengera.
Angalia mstari ule wa 30, Samueli sura ya pili mstari wa 30.
2 ku murongo wa 30.
Nitasoma.
Ndasoma.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu.
Amen. Nico gituma Uhoraho Imana y'Abisirayeli avuga ngo ni ukuri yari yaravuze yuko ab'inzu yawe n'ab'inzu ya sogokuruza bazokwama bamugendako bari imbere yiwe ibihe byose. Ariko none Uhoraho agize ngo biragahera, ngo kuko abamwubaha aribo azokubaha, ariko abamukengera bazokengerwa. Amen.
Komera mashi kwa Imana.
Amina.
Kwa hiyo sio swala la mimi kuweka mikono, wachungaji kuweka mikono juu yako.
Siko abakozi Imana gushira kw'amaboko canke kubarambika kw'ibiganza,
Namna unavyoelewa sheria za Amerika
nuko nk'uko wumva amategeko yo muri Amerika cyangwa yubaha, niko na polisi atazoza iwawe.
ndivyo polisi hawatakuja kwako. Kama unavunja sheria mara kwa mara,
Nimba wishe amategeko,
polisi hawataisha kwako.
polisi izokwamira iwawe, ariko uzoshirwa rero muri gereza, uzofungwa.
Lakini utawekwa ndani, utafungwa. Kweli sio kweli?
Kweli. Uri
Aha. Kwa hiyo ili Mungu akuonekanie, ili Mungu akujibu maombi yako,
kugira Imana yishure amasengesho yawe,
lazima uwe na kiu ya kumtafuta Mungu.
ugira inyota yo kurondera Imana.
Pili,
Cya kabiri,
ufate sheria za Mungu.
ukurikirane amategeko y'Imana kandi yubahe, wige.
Ujifunze. Leo hii watu wakishaokoka wanasema Bwana asifiwe.
Uno munsi abantu bamaze gukizwa bavuga ati Yesu ashimwe cyangwa Imana ishimwe, kandi birakwiye.
Wameridhika. Hawajifunzi Biblia tena.
Ntibashobora kwigisha Bibiliya kandi ntibashobora kuraba amategeko, ni ugutamba mu ishengero, ni indirimbo, ni ukunezerwa, tugende hariya kunezerwa.
Hawaangalii sheria tena. Ni kucheza tu kanisani. Ni nyimbo tu. Ni burudani tu. Twende twende huko, ni burudani tu. Wanaruka tu.
Baguma basimba, baguma basimba, ntibagomba kumviriza n'ijambo.
Wanaruka tu. Hawataki tena kusikia neno. Wakati wa neno wanasinzia.
Igihe cy'ijambo ry'Imana bagaca baryama,
Wakianza kuimba wanaamka.
bagomba gutamba kuririmba bagaca bavyuka, bagaca basimbagurika, bagasimbagurika, bagasimbagurika,
Wanaruka tu. Wanaruka tu. Wanaruka tu. Wanalala usingizi.
bakaryama.
Wakisha choka na nyimbo zile,
Bamaze gucoka na rya ndirimbo canke bamaze guhimba indirimbo, ijambo ry'Imana ritanguye rero Baca baryama.
neno likianza, wanalala kama huyu bwana. Anakoroma kabisa.
Aca aryama nk'uriya mwana ariko aragira ntaryamye cane.
Anaota ndoto za Michigan.
Ariko ararota indoto zo muri Michigan. Ya, so muvyure muze murabavyura.
Nimefurahi kukutana na kanisa la Isaac hapa.
Ati ndanezerewe kubonana n'ishengero rya Isaac.
Mwanangu, simamia kweli,
Uhagararire ukuri.
usiiache.
Ubandanye, ntuhagarike.
Haijalishi watu watakupiga vita kiasi gani, simama na kweli.
Nubwo bakubita intambara imeze gute, ariko hagarara mu kuri.
Na wewe mtafsiri, nitakuja kwako.
Ati naje wawe, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Mchungaji wangu Jonathan hapa kutoka Michigan anaenda kuisimamia kweli kule.
Yes. Michigan, yes. Yeah, agenda hagarara ukuri hariya. Yeah.
Wewe unayenisikia huko mchungaji, mimi ndio nazungumza, ndio injili zangu.
Ati ubu ni bwo butumwa bwanje.
Inaweza sikufurahishe,
Birashobora ntibikunezereze, ariko Imana ikayinezereza.
lakini namfurahisha Mungu. Na mimi nimekuja kumhubiri Yesu.
Naje kwigisha Yesu, sinaje kurondera amafaranga kayi, naje kuvuga ijambo rya Yesu.
Sikuja kutafuta hela. Hapana. Nimekuja kumhubiri Yesu. Ukinibariki well na usiponibariki well.
Umbaritse umpezagiye ni byiza, utampezagiye byose ni byiza.
Amen. Ukinipa suti sawa na usiponipa suti sawa,
Umpaye iryo koti ni byiza, utampaye nta ngorane.
lakini hii nitakuhubiri.
Ariko iri
Unialike mwaka kesho ama usinialike, I don't care.
uzontumire ku mwaka uzoza canke ati ibyo nta na kimwe bimbwiye.
Mimi nimetumwa kuhubiri neno hili.
Jewe narungitswe kugira ngo mvugire ijambo.
Ukiniita Europe nitahubiri.
Ngiye muri Europe nzovuga ijambo, nzovugira ijambo.
Ukiniita Amerika nitahubiri. Ukiniita Zambia, Kenya nitahubiri.
Ngiye muri Zambia cyangwa muri Kenya nzovuga uko.
Kwa hiyo kabla ya kunialika, angalia mahubiri yangu ili unialike.
Utarampamagara rero, banza urabe ibyo nigisha hama ubone kumpamagara.
Komera amashyi ku mwami.
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Amen, amen.
Wangapi wanaenjoy mahubiri haya?
Amen. Abanezerwa buno butumwa ni bangahe?
Pepe Yesu, pepe Yesu, pepe Yesu.
Amen, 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 amen.
Wale ambao waenjoy nimewakwaza, I'm sorry.
Yaba abantu menga birababaza ati mbabarire cyane, ariko iza jambo rizohagarara neza.
Lakini neno litasimama. Unajua sikuja kufanya mapenzi yangu
Sinaje kubw'ubwanje cyane
kwamba nimekuja kutalii Amerika kupanda ndege.
kugira ngo nze mu ndege gusa, oya.
Hapana. Mungu amenituma nizungumze haya.
Imana yantumye kugira ngo mvuge n'amajambo.
Kwa hiyo kama yamekukwaza, I'm sorry.
Nimba yagucitaje rero umbabarire cyane.
Mshike. If you do not enjoy my preaching, I enjoy myself.
Nimba ibyo nigisha bitakunezera, ariko jewe ndanezerewe cyane.
Amen. Ili lengo la kukaa hapa ni kwenda mbinguni.
Kwicara hano ni ukugira ngo twige kugira ngo ugende mu ijuru.
Kuokoka ni kwenda mbinguni.
Gukizwa no kugenda mu ijuru.
Mungu ametutoa Afrika tupate raha, tujitahidi.
Yadukuye muri Afurika kugira ngo tugerageze.
Wakiwa Afrika wanasema walioko Ulaya, Amerika, au ndio wanaenda mbinguni, wanasema hawana shida ya chakula. Kweli
Muri Amerika, muri Buraya, bo nta ngorane bafise kugenda mu ijuru kuko bafise indya.
hapa Amerika hakuna shida ya chakula, pesa ipo.
Ati nta ngorane ziri hano, amafaranga ariho.
Je, watu ndio kweli wanaenda mbinguni?
Ni by'ukuri abantu bariko bagenda mu ijuru.
Hapa watu wamebadilika, ni walevi, wachungaji.
Abapasiteri basanga abanywa inzoga,
Wachungaji wamefika mahali wazinifu, wamefika mahali hawafundishi kweli tena, wamefika mahali wanahubiri maji na mafuta.
abapacungazi ugasanga n'abasambanyi, nta ukuri basigaye kubigisha, bagaca batangwa kwigisha amazi n'amavuta.
Waumini nao wameacha injili yao ya kwanza, leo wana vipodozi, wana makorokoro.
Kuvuga bo bakira bwa butumwa bwa mbere barabuta, baca bagenda kwikirimu canke kwisiga, kwihindura.
Wakisha kula na kushiba, wanaita waimbaji wacheze.
Bamaze kurya no guhaga,
Basi
bagaca abaririmbyi kugira ngo bitambire gusa, biraheze.
ni kweli walioko Afrika wanadanganyika kwamba tukienda Amerika ndio utaenda mbinguni. Nataka nikwambie, ukija huku unakufa kiroho.
Ati bagaca bahindura ati tugiye muri Amerika niyo nshuti watugera mu ijuru, ariko ugiye gupfa mu mpera.
Ndugu zetu wapo huku, wao ni mashahidi. Nimetembea state nyingi, wananiambia wazi.
Bambwiye by'ukuri,
Ni kweli sio kweli? Mshike jirani yako muulize, kuja Amerika umeongezeka kiroho, umekufa kiroho?
by'ukuri ati uje muri Amerika waramaze kubona iby'Imana byabaye byinshi cyangwa byaragabanutse?
Kweli sio kweli? Mambo yamebadilika.
Ibintu byarahindutse rero.
Amina.
Amen,
Hilo ndilo neno la Bwana.
amina, amen.
Sema amen. Na sasa ninaenda kukuombea. Sijatoa ufafanuzi kuhusu wakili mwenye, nilisemaje, wakili mpumbavu.
Ni ukuvuga ntasiguye ku byerekeye ujya mu bizi mubi.
Somo hili nitaanza nalo kesho.
Ejo nzobandanya iri Iki cigisho
Sasa Time is not my side.
yacu umwanya uragenda.
Kwa hiyo tutaanza sasa hivi naenda kukuombea.
Ngiye gusengera rero.
Hakuna jambo gumu kwa Mungu kama umelisikia neno la Bwana.
Nta kintu kigoye ku Mana niba wumva ijambo ry'Imana.
Maradhi uliyo nayo ni madogo sana kwa Yesu.
Tubwire ufise ingwara ufise ni nto kuri Yesu.
Nimepita seti huko, ameleta wagonjwa kwenye ma wheelchair.
Ni ukuvuga bazanye abagwayi bari muri byo bagendamwo, ntibashobora gutambuka.
Hawawezi kutembea. Walipolisikia neno mara moja tu, Yesu anaweza.
Bamaze kumva ijambo ubwo nyene, Yesu arashoboye.
Hakuna jambo gumu kwake.
Nta jambo rikomeye kuri we.
Ukiamini kwa moyo wako wote,
Niwizera ku mutima wawe wose, no sida iragenda kuri wewe.
ukimwi unaondoka kwako. Ukiamini kwa moyo wako wote, watoto wako watarudi kwako.
Wizere umutima wawe wose, abana bawe bazogaruka iwawe.
Ukiamini kwa moyo wako wote, kupooza kunaondoka.
Wizere umutima wawe wose, ubumuga
Ukiamini kwa moyo wako wote, wachawi watakukimbia,
wizeye n'umutima wawe wose, abarozi bazokwiruka,
waliokuroga wataondoka, waliokuletea shida watakimbia.
abakuroze bazogenda, abakuzana ingorane bazogenda mu izina rya Yesu, izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mapepo yanakimbia, mapepo yanakimbia, mapepo yanakimbia.
Impwemu ziragenda, impwemu ziriruka, impwemu ziriruka.
Amen. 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 Ukiamini kwa moyo wako wote, sasa hivi baada ya maombi nikikwambia fanya zoezi, usikae kwenye baiskeli, kwenye wheelchair.
Niwizere umutima wawe wose, tugiye gusenga rero, ninakubwira uti tembera, ntushobore kuguma wicaye hahandi wicaye nyine.
Kama mtu amelala kwenye godoro, mwamshe.
Nimba umuntu aryamye ku matera, nimba ufise ikiguma, haguruka.
Kama umepooza, tembea hapa. Kama una shida kwenye mwili, anza kufanya zoezi.
Ufise ingorane mu mubiri, tangira imyimenyerezo.
Amen. Yaani baada ya maombi, do some exercise.
Tumaze kuvuga, tumaze gusenga, basi amina.
Amen. Do something you could not do before.
Basi duce dutangura kugira imyimenyerezo.
Unatoka pale ulipo, unatembea.
Ujya utembere,
Usikae kwenye kiti. Baada ya maombi, lile ambalo limekushika, kama ni uvimbe ushike.
ntuwicare, ugire hakoreko hamukore hamabandanye.
Ufanye hivi. Kwisha. Kama una mtoto, ukiweka mkono kwa tumbo lako, vile vifungo vya kichawi vinalegea.
Nimba ufise umwana, basi bijya mpwemu by'abantu by'amarozi.
Amen. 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 Sasa ni baada ya maombi, nataka kwa siku mbili hizi yale yaliyokushika yakuachie.
Ni umwanya wo gusenga rero. Ngomba muri iyi minsi bijya byagufashe bikuveko ya Yesu, ya Yesu.
Kwa jina la, kwa jina la. Kama mwanao ameshikwa na vitu aongei, baada ya maombi haya azungumze.
Nimba umwana wawe atavuga, nyuma y'ayo majambo acagirane avuga.
Kama mmeo amerudi nyuma anakunywa pombe, baada ya maombi haya roho imrudishe kwako.
Nimba umugabo wawe yasubiye inyuma kubera gusenga, Imana imugarukane.
Kama watoto wako wamekuacha, hawakuheshimu tena, wamekuwa gangster, wakuvuta bangi, baada ya maombi haya unaamini kwamba Yesu anarudisha wanangu.
Nimba abana bawe bagenda bakanywa ibiyayuramutwe n'ibindi, kubera amajambo wizera ko biza gushoboka.
Amen. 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 Kaa tayari kutembea. Kaa tayari kutembea. Twende. Kaa tayari kutembea. Kaa tayari kutembea. Kaa tayari kutembea. Kaa tayari kutembea. Kaa tayari kutembea.
Huyu ambaye ametoka hapa ndo mtoto wangu wa kwanza.
Uwavuye ngaho umwana wa mbere mukuru,
Kumbe.
Mungu ananibariki sana.
Imana yampeza rwose.
Nazaa watoto 10.
Nabyaye abana 10.
Kwa umri wangu mtaweza kuniona, nitaweza kuwa na watoto 10.
Abo
Bana.
Lakini Mungu akishasema anasema.
ushobora kubona kugira abana 10, Imana ivuze iravuze.
Shetani alikuwa anapenda nisizae hao watoto.
Shitani nyine yagomba kubyara abo bana,
Alikuwa anapenda kukula nyama yangu wachawi.
yagomba kurya inyama zanjye nk'abarozi barya inyama zanje.
Lakini kwa uwezo wa Mungu nasimama mbele za Mungu kumpa shukurani. Haleluya!
Imana imbere y'Imana kugira ngo ntange igishinga ntahe, tanga amashimwe. Haleluya, amina,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Aha, ulikuwa na shida gani mama na Yesu amekufanyia kwa haraka haraka, muda sio rafiki?
Cyubahiro. Wagize
Mie nilikuwa na shida, watoto wangu walipewa uchawi eti waniue. Kuanzia huyu mwenye alitoka hapa na mwingine huyu. Kipindi kenye nilienda kule Iowa, nilikuwa naacha huyu mtoto. Sasa nikabeba nguo yake. Hiyo nguo ikaombewa. Hata niaibishe shetani, umenichezea muda mrefu. Lakini kwa mamlaka na uwezo wa Mungu, nguo Akuzidishie, yani vyenye shetani ataweza penda kufunga afungue Mungu. Yaani uliniombea mie kufika kunyumba mtoto huyu nikamvalisha ile nguo. Ilipita kama siku mbili, mtoto tukakuwa kuibada katika nyumba, tulikuwa tunaomba, mtoto akaanguka chini. Akasema, mama, leo napenda nikwambie jinsi shetani alikuja na nifunga. Mwe mnaniona mimi niko mzima, lakini siko mzima. Mwe wote mko vizuri, mko na wamalaika, lakini mimi niko nafungwa. Nikasema juu ya nini? Asemie mchawi aliingia nyumba yetu, akanipa vitu, aseme nikuja kukuua tukule nyama yako, ili niye nikwe malikia, nikwe mkuu wao. Nikasema shetani alishashindwa. Kama alishindwa na dada yako na ndio wenyewe alimchezea angali mtoto, wewe hawatakuweza na hawataniweza mjina la Yesu. Niko na tamba mu Yesu. Nashukuru Mungu sana jamani.
Amen. Amen.
Tutegemee Mungu, kwa Mungu kuna chochote vyote vyenye utamuomba atakupa.
Acha nikubariki. Makofi na vigelegele.
Twizigire Imana kubyo umuntu azosaba byose.
Wanangu hapa mvae ili tupige picha wote hapa, tuwaeleze watu wa state nyingine tunakoenda.
Ati ejo rero muze mwazambaye, mwambare Robert kugira ngo tuje twifotozanya twese hamwe. Ati n'abandi bashobora ati
Kwa hiyo kesho anayesapoti kazi aje amevaa hata mtoto.
ati bisanzwe uwemera abazokora uko ni bangahe?
Wangapi wanasema tutafanya hivyo?
Abemera kwiga igikorwa cyacu cobandanya, muze mwambaye izo mpuzu
Asante. Una uhuru wako kufanya hivyo ama la. Asante sana, tunaweza kwenda.
Ndo mgonjwa huyu.
Huyu ndio mgonjwa, ana shida gani?
Ndo huyu mwenye aliniambia alikuwa anapewa vitu aniue.
Ah, ndio huyu.
Iko na mapepo.
Lakini sasa hivi hana tena vitu.
Ya muombe tena.
Haya.
ya
Bwana Yesu, kazi za giza za uchawi zihame. Kila vitu anavyopewa damu yake iwe chungu kwa wachawi wasifanikiwe. Na mfunika kwa damu ya Yesu, sema amen. You are free. Asante sana. Ndio riziki.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu jamani.
wa milele.
Hakika nina furaha sana kukutana na baba yangu.
Ndanezerewe cyane.
Huyu ni baba yangu jamani.
Ati
Amina, amina, amina.
Alinibadilisha.
yarampinduye.
Nilikuwa mtu wa mapambo sana.
Ati musanzwe narisiga cyane pe,
Nilikuwa mtu wa kupenda vitu vya dunia sana.
ati narisiga rwose.
Lakini leo nimebadilika.
Ati ubu narahindutse.
Mie nina ushuhuda ambao Mungu alinitendea makuu kupitia baba yangu.
Arifise igishinga ntahe isinga ntahe. Ati Imana yankoreye ibikomeye cyane.
Ilikuwa 2019 ndo nilianza kumfuata. Nilikuwa na matatizo makubwa sana. Nilianza sumbuliwa toka niko mtoto wa miaka 14. Nilisumbuliwa sana, nilihangaika, mzazi wangu anajua. Niliteseka na magonjwa, nilipata magonjwa ya sumu, nikavimba tumbo. Yaani nilihangaika sana, nilitembea Tanzania nzima. Nina ushuhuda nitafupisha kwa sababu ya muda. Mie nilivyotoka Afrika nilipona ile sumu nikapona tumbo, lakini nilikuja na tatizo la period yangu. Ilikuwa iko inanisumbua sana. Sitasikia aibu kwa sababu niko mbele ya Yesu.
Yes. Yes.
Ukitaka kumwaibisha shetani usisikie aibu.
Ndio.
Shuhudia ila wengine wapone, kwa sababu na mimi nilipona kwa mwingine aliyeshuhudia ambaye alikuwa uta.
Makofi kwanza na vigelegele.
Periodi ilinisumbua sana, nilikuwa nakatakata mara miezi mitatu kama mjamzito na sina ujauzito. Lakini Yesu alinifanyia makuu. Nilipokutana na baba, kitu cha kwanza aliniambia, kama unajipamba, kama unavaa suruali achana navyo, uone jinsi Mungu atakufanyia. Na ni kweli nilivyoachana navyo, Mungu wangu, haikufika miezi mitatu niliona periodi yangu kawaida, na mpaka leo ninapokuambia haijawahi kata. Sema haleluya. Ushuhuda.
Mpepee Bwana, mpepee Bwana, mpepee Bwana. Mpepee Yesu.
Nilimwambia Mungu hata nikiwa wapi nitawaambia watu makuu Mungu alionitendea, kwa sababu haikuwa rahisi.
Yes, yes. Yes.
Haikuwa rahisi kweli. Kama ni dawa nilitumia, kama ni mafuta niliyanywa, kama ni maji nilitumia sana baba, lakini
Oh, sorry.
Ya, avuze byinshi ati mu bisanzwe nk'uko yagera mu mabanga yiwe yagenda arakatagurika, agenda mu mezi 3 gutyo gutyo, ati ariko ubu maze gusengerwa ubu ni muzima, agenda nk'uko bisanzwe.
Ana maarifa basi. Ngoja kidogo.
Abapastori murabizi basi ati rero urumva ari kunywa amazi yarayanyoye kwezi kugira ngo akire, ari amavuta yari yarakoresheje kugira ngo akire, ariko byose byarananiranye. Rero ubu ni muzima kandi ashimira umukozi w'Imana Robert.
Haleluya.
Ushuhuda wangu wa pili ilikuwa mwezi wa 6 mwaka huu.
Igishaga cya kabiri
Ilikuwa semina, ilikuwa siku ya mwisho ya semina.
Okay.
Nikamwambia Mungu, kila wakati mimi vitu vinanitembea mwilini, ndoto chafu kila wakati mimi, kwa nini sina raha maisha yangu? Nikamwambia Mungu, leo leo haitokwisha.
Yes.
Hakika ulituombea. Yaani watu wengi wananicheka sana baba. Nikiona tu TV nyumbani kwangu, mnarudi sanamu. Lakini mimi nawaambia kama hii ni sanamu, kwa nyinyi mnaangalia mapicha, mipira, kwa nini mimi nisiangalie mahubiri?
Si ndio hapo bwana? Sikiliza, ngoja sikia majibu haya.
ya ati mubisanzwe abantu bafise uwivu canke kuba kuri umwigeme araba Robert TV, ayiravye abandi bakagira ati ko bikose kubera ko uraba Robert TV, ati none mwe ko mugenda kuraba za Barcelona n'ibindi mutagenda kuraba iby'Imana, reka rero je nirabire iyi TV kubw'Imana ijambo ry'Imana. Mu ncamake n'ivyo namwe musabwa kugira murabe Robert TV.
Tafsiri vizuri kabisa. Kwa hiyo sikia, ukiangalia TV ukamwona Rais Biden wa Amerika, ukamwona rais wa Kenya, Ruto, William Ruto, ukamwona Kagame, ukaona mipira, ukaona wanakwaya, hiyo ni sawa.
Turavye Biden wa Amerika uravye muri TV, Perezida wa Kenya Ruto, Kagame ukamubona, ukaraba imipira, uravye abaririmbyi, ati ivyo ni vyiza cyane.
Lakini ukimwangalia Bishop Robert ni sanamu.
Ati uravye Bishop Robert muri TV, ati ugasanga rero iyo nayo ni igigirwamana.
Si unaona ni shetani huyo.
Ati none siyo shetani,
Wale wanaokucheka ndio wachawi wako.
ati bisanzwe abo nibo bantu barozi.
Endelea.
Bandanya rero.
Nilizidi kuangalia hata ikiwa usiku wa saa ngapi naamka. Niko macho. Hata nikiwa natoka kazini, hadi kuna mtu ananiambia, "Hey, uishazidi." Washangaa niita jina eti mie niko mtoto wa Robert. Na mimi nasema na mimi niko mtoto wake kweli.
Ati naje ndi umwana wa Robert.
Sitochoka kuangalia. Ushuhuda wangu wa pili ni hiyo mwezi wa 6, ilikuwa semina siku ya 5 ile fire.
Yeah. Sasa.
Ulipoombea vitu vilikuwa nitembea mwili huko kumgongo huku. Nilisikia kama vinateremka hadi mguuni. Nikasema ndo unaondoka hivyo.
Ati ugiye.
Hallelujah.
Hautoendelea kukaa kwenye mwili wangu, maana hii si hekalu lako, hii ni hekalu la Yesu.
Very good. Yes. Yes.
Amina.
Na toka siku hiyo baba, ninaposema hapa sijasikia kitu chochote.
Yeah. Yeah. Komela mashikima.
Bwana Yesu asifiwe.
Usanga ari ibintu byagendagendamwo hama muri ya semina yagize ya Robert yariko araraba, nubwo bantwenga, nubwo byageze gute, ibyo bintu byavuye ngaha mu mugongo biramanuka biriko birashika hariya, ati wewe uragiye tu ugende, kuko iyi ni inzu ya Yesu Kristo, si iy'abadayimoni na gatoya.
Komela mashikima.
Ila nilikuwa nataka nimuulize sasa, wewe ungali navaa suruali?
Mimi sivai suruali.
Okay, na Mungu akubariki sana. Ya, hivyo hivyo.
Sivai suruali, sisukwi, sipaki makeup wala sivai wigi.
Oh, kabisa.
Wala mahereni wala makucha.
Pigeni Mungu makofi jameni. Ati nta pantaro yambara, ntiyisukisha, nashaka bya bishatsi bidashoboka, nagira ngo arisiga kugira ngo yihindure urukoba, we ni inzu y'Imana.
Toka 2019 mwezi wa 8 aliponiambia baba, na mpaka leo mamangu mkwe ni shahidi yuko pale.
Unasikia Kifaransa na Kifaransa kinatoka kuanzia mwaka wa 2019, ni maana mwaka 2019, 2019.
Toka leo sijawahi vaa kitu cha baba.
Mama mkwe yuko wapi?
Mama Riziki, tunakumbuka Mama Riziki, Mama Riziki.
Riziki, Mama Riziki.
Njoo, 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 njoo mama Riziki, njoo nyuma.
Ati ngo hano Mama Riziki.
Ule ndo mamangu, ule ndo mamangu mzazi.
Hebu njoo na mama mzazi na mama mkwe.
Ati byari ngo n'umuvyeyi abyara ngo ingo.
Mama mzazi njoo. Mama mzazi njoo, njoo hapa tafadhali. Njoo hapa, panda.
Ingo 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 ingo.
Mama mkwe naye yuko wapi?
Mama
Mama mzazi yuko wapi?
Yeah. Hey, uko mama kabisa. Kweli.
Ndio wewe mama mzachema. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Leo tumeonana uso kwa macho.
Ati turabonanye amaso ku yandi.
Furaha tuko nayo ni ajabu. Kuonana uso kwa macho, jamani, Mungu alitenda makuu.
Imana yakoze ibikomeye cyane.
Kufikisha kukuona
Lakini siku moja tu aliniambiaga, mama, mbona najisikia hivi?
Ati kumeze uku.
Nikamuuliza, labda uko mimba? Akasema, mama, hapana, siku mimba.
Turafise uri bungenze ati kahise ni bungenze.
Sasa itakuwa aje sasa?
None bibiri gute?
Kumbe ni kidogo ya kubeba mimba.
Ati ni gatoya gutwara umwana ku bitaro, ati ntibyashobotse.
Nikampeleka kwa hospitali, hakuwezekana. Madawa ya kienyeji nikatafutia, hakuwezekana.
Ati cyo mu kizungu ntibyashoboka.
Lakini mapenzi ya Mungu kufika Marekani tu, akaniambia siku moja, mama, nasikia vizuri.
Ati nyumva ko meze neza.
Nikasema nilikuombea ni nani? Nikasema ni Pastor Robert, nikampa namba zake.
Abagusengeye ati ni Robert, ati ni Robert yasengeye, ati narose inamba ziwe.
Nikapata namba zake, hata vitu kwa kuzungumza nao. Na mimi nashukuru sana, sijui Mungu wangu.
Ndashimye cyane.
Nishukuru aje. Nashukuru kabisa pia mtoto wangu iko mzima na Mungu atasaidia na mimba atabeba kwa uwezo wa Mungu.
Mbega noshima gute? Ati umwana wanjye, ati Imana ikamutanga.
Sawa kabisa. Sasa leo nataka nikuombee riziki hapa.
Amen. Ati ngomba no gusengereza.
Mungu akupe mtoto.
Ati Imana iguha umwana.
Utakufa, wazazi hamtakufa bila kukumbatia mtoto. Piga magoti.
Yeah.
Pigeni magoti wote.
Ati mwese.
Na mkumbuke na mume wangu hapo.
Tunamuombea na Mungu.
Yeah, amen, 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 amen. Yeah.
Tunamuombea. Piga magoti hapo. Jamani, mnaona ninavyoomba kwa jina la simimini mafuta wala maji.
Ya Yesu. Ati nta mazi ndagukoresha cyane amavuta.
Hakuna chumvi ninayompa.
Ati nta munyu ngenda ndabasiga.
Siwasikiliza, siwatozi hela.
Ati nta mafaranga ndabaka.
Ndio watumishi wa Mungu wanaopaswa kuwa.
Ati abakozi Imana mutegereza kuba nk'uko.
Nyinyi sasa mnawatoza watu hela,
Abantu mukabaka amafaranga.
amwajali maskini,
Imfuvyi nimuzi, abantu bakenye nimubitaho.
mnaombea wenye hela tu.
Mugasengera abantu bafise ubutunzi gusa.
Huu sio uchungaji.
Ati ubwo si ubukozi bw'Imana, si ubucungaji.
Nje ni wachungaji, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali.
Ati hanze n'abapasiteri mugabo indani ni amabingira.
Muwafundishe watu wa Mungu waende mbinguni.
Mwigisha abantu bagende mwigisha.
Waache makeup, waache huyu kila kitu kaache kwa kusikia neno.
Byose yarahevye kubera yumvise ijambo.
Watumishi wenzangu mnaonisikia,
Abariko baranyumva abakozi nkanje.
mfanye kazi kwa jina la Yesu tu.
Kora ibikorwa by'Imana mu izina rya Yesu.
Msikubali kudanganywa na manabii mnaoona kwenye ma TV.
Ntimuhendwe n'ibintu muriko murabona ku mativi mubona.
Ma TV mengi ya hawa wanaotumia maji na mafuta usiyatazame, funga channel hiyo.
Ati abantu bona bariko barakoresha amavuta, amazi, umunyu, zimya, mubireke.
Funga channel hiyo. Zile ni roho zitatoka zikuingie.
Iziya ni mpwemu mbi zizobandanya zikwinjire muri wewe.
Tutapoteza watoto wetu na familia zetu.
Tuzotakaza abacu n'imiryango yacu.
Mwenye masikio na asikie.
Abafise amatwi bumve.
Haya, tuombe.
Kadusenga Imana.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, shika tumbo lako.
Izina rya Yesu Kristo.
Kifungo alichofungwa Riziki kwa miaka yote hiyo leo kiregee.
Mana tabara kuri mutabazi muhenzi. Ya haleluya sana.
Apokee mtoto wa kiume, apokee mapacha dabo dabo.
Amina.
Hakuna jambo gumu linaloshindikana kwako.
Aganza bigaragara mutabazi w'amahoro Mana.
Riziki na mume wako Isaya, Bwana asikie maombi yenu leo. Tarehe ya leo iwe tarehe ya kufanikiwa kwenu. Mapepo toka. Yoyote aliyewafunga kama anatoka ndani ya familia, yale mateso kwa miaka uliyoteseka yamrudie yeye na familia yake.
Okay. Yes.
Kwa jina la Yesu, kila kifungo kilegee. Majini toka, mapepo toka, achia tumbo hili, achia tumbo hili kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayeleta uchawi, mapepo yahame, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo. Mungu aibariki familia hii, watu hao wakapokea mtoto waliomsubiri kwa miaka mingi, iwe dhahiri baada ya maombi haya, katika jina la Yesu wa Nazareth tuseme amen. Amen. Na uzima. Makofi na vigelegele.
Ya, kona n'akaruru.
Nenda tu, nenda tu. Sogea. Ngoja kidogo, sogea hiyo hapo.
Haleluya.
Subiri kidogo.
Ah, rinde gato.
Unaitwa nani wewe? Ah, ndio Janet. Hebu zungumza kidogo Janet hapa.
Janet. Janet, Janet gatoya.
Hebu tupe mama huyo naye ni mfasi sugu wa Roma TV, lakini ni mchangiaji pia wa kazi ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ati musanzwe araba Robert we kandi nawe nyine arakunda gufasha muri Robert.
Haleluya.
Amen.
Jameni, tupongeze Yesu.
Ati Yesu ni mkuu.
Kubwa.
Ati Yesu ni arakomeye.
Kwa majina jina langu Janet, nikizani hapa kwa wananijua na wanijue.
Yitwa Janet. Muravuga Imana.
Mie niko na mambo mingi ya kushukuru kwa Mungu.
Mfite byinshi byo gushimira Imana.
Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 8.
Ku itariki 14 z'umunani.
Mwelekazi yangu Debora akafika kunyumba, akakuta niko naangalia moja channel ya nani ya Tanzania ya Bishop Mwai, sitamtaja.
Debora asanga mu nzu ndaba TV imwe ya Bishop ntareka kuvuga, ndabona ingene ariko arigisha.
Nikaona jinsi iko nahubiri, nikasema lakini Mungu, kwa nini kila siku mimi nakuwa nalia unioneshe kanisa ya kweli?
Ati none ko namusenze munyereke isengero ry'ukuri.
Hivi mbona iko naombea watu anafanya masaini ya vidole hivi hivi? Yesu njoo alikuwa anaponesha kweli?
Unionyeshe mhubiri wa kweli, na nikishapata muombaji wa kweli mwenye anafundisha ukweli, kwa jina la Yesu na mienda huko. Mie nilikuwa mu kanisa ya Baroma, wanatuita Baroma, lakini sisi tuko Bakatolike, sijue mie vingine. Nilizaliwa nikikuta niko Mkatolike, nimekomalia Mkatolike, nimefunga ndoa Mkatolike na mpaka hivi nilikuwa Mkatoliki. Lakini kipindi nilianza angalia mtumishi Robert, kuna mshairi alisomaka mpaka nikalia. Na kwa sasa nikirudilia,
Amen.
ninasikia machozi naanguka.
Debora yuko wapi? Njoo, njoo mbele. Ehe.
Ile mshairi wenzangu wa Katoliki, mwende muangalie Warumi. Warumi kama wako.
Abaroma
Na Mungu nisaidie niletee kitabu changu cha Biblia chiko pale.
unakumbuka neno tunaweza
Ya niliandika pale hata nitaikumbuka.
Haya, haya, njoo.
Na Mungu niletee Biblia yangu na niletee ile golden nilileta. Wakati nilipata ile neno nilisoma, nikakuta mule maandiko, nikakuta na yote inatuelekea si Warumi.
Aha.
Kama Waroma ni kama watu gani?
Aha. Aha.
Alafu nililia mpaka watoto wananiangalia,
Huyu mwalimu.
watoto wakaniangalia mpaka nao wakalia.
Sogeza mic.
Okay.
Aha.
Ni Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 4 1 mpaka 40.
Gusubira mu byagezwe.
Kumbukumbu la Torati ngapi?
4
Gusubira mu byagezwe 4 umurongo wa mbere gushika kuri
mstari wa kwanza mpaka 40.
Haya, ngoja nisome haraka haraka.
40.
Inasema, na sasa e Israeli, sikilizeni amri na hukumu niwafundishayo, ili mzitende mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi ambayo Bwana Mungu baba zenu amewapa. Msilegeze neno niwaamurulo, wala msipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu niwaamuruzo. Maana wote waliomfuata Baal-Peori Bwana Mungu wako atawaangamiza kutoka katikati yako. Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana amri hizi zote nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wenu alivyo kila tumuitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama Torati yote ninayoweka mbele yenu leo? Lakini jihadharini, jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usiwe kuyasahau mambo yale ndio ulioyaona kwa macho yako, yasiondoke yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako siku zile nilizosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote za mtakazoishi duniani, wapate kuwafundisha watoto wao. Niendelee?
Mpaka 40.
40.
Inatosha, tuweze kumaliza wote. Tuweze kumaliza.
Alafu ile somo ilinibariki. Ikakuja kunibariki tena Petro wa kwanza 3 mpaka 4.
Ambayo tumesoma ndio.
Inaongelea juu ya kujipamba. Sema na mke tunaangaliaka kama kujipamba ni kuweka makeup, ni kuweka sijui vitu gani, ni kuweka marouge bezo, unatia tilo, unavala wigi, unatembea unavala pantalo, buchi yako yote iko nje, unaona kama umependeza.
Mm. Yes. Kaa vizuri. Mm.
Kwa kweli mimi ndio nilikuwa namba 1 kujipakana vipodozi.
Mhm. Mm.
Nikizani hapa mabinti wananijua.
Mm.
Hata mafuta ya kugeuza mwili nilikuwa nayo ya kugeuza ngozi.
Mm.
Wakati nilisikia somo hilo, nikakuja kusikia tena Yohana 8:32 inaniambia hivi, ukishaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Yaani nilisikia ile neno nikasikia ndani mwangu nimefarijika.
Mm. Mm.
Ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 8.
Mm.
Nikajiuliza, roho inakuwa inanisukuma, lakini mbona unaendelea kumsikia mtumishi Robert na vitu vyenyewe wako wanafundisha pale vimekugusa, kwa nini ungali unaviweka huko? Hata baraka zako zitapita juu ingali mwenye nyumba.
Ndio.
Nilikamata moja kwa moja. Nilikuwa na kila aina ya wigi munyumba, kila aina ya makeup. Nilileta vimoya hapa juu, unajua hapa mingi tuko watoma, hatukuwa na sadiki na hatuyaona. Mimi nilipenda tu nivilete, nikavikamata, nikasubiri wanangu watoke kukazi, nikasubiri watoto wangu watoke shule.
Ndio.
Wakati walifika nikawaambia niko na surprise ya kuwapatia leo, munisindikize nje. Walinisindikiza nje. Nilienda nikatosha moja kwa moja. Kuko nilikuwa nimenunua hata na siavivala. Vyote nikachoma. Watoto wanakuwa wanarukia moto kwenda kamata mabiju, wanaenda kamata nasema muache mteketee kwa jina la Yesu. Nilikuwa navala kawigi, naanza jisuka kusema wigi ibane mkichwa, nikizani unajua hiyo siri. Nilienda nikanyoa na hizo nywele nikasindikiza na hivyo vyote vya nimetupa. Nikasema Mungu nishindane na unisimamie. Nilikuwa sijajua kweli na leo kweli nimeuona. Ile siku niko na vifunga, niko na vikusanya kusema niende vilunguza. Kukajitokeza nyimbo sijawahi kuisikia wala maana sijawahi kuisikia. Nikajikutana niko naimba wimbo sijui kabisa. Nikasema kwa nini maajabu gani kweli Mungu kwa ananitendea miujiza kweli. Nikarekodi hiyo nyimbo na nikaiandika. Nikasema hii ni ushuhuda wangu, enda panaka siku mtumishi Robert atafika huku. Alafu chengine ile wakati nilikuwa na kusanya ile vitu, nilikuwa natembelea mabeki. Sijui Tanzania mnaita magongo kama nini. Nilivunjikaka, kuvunjika sijui kama ndaeleza hayo. Mimi nilikuwa mzima. Nilishinda siku ya Mungu niko sawa. Siku ya kwanza nikilamuka, bwanangu alikuwa Afrika. Nikiongea na bwana yangu iko ananipa habari ya kule. Tuko tu tunaongea, watoto wako naleta fio kusalo, mimi nikasema mbona niende kuchumba niongee na niko mimi peke, watoto wasinisumbue. Nikajilaza kwanza kukitanda. Jinsi niko pale kukitanda nikajisikia chomo muda mmoja hivi, nikasema ngoja niende jisaidie. Mimi kusema tu nilamuke nikashindwa. Mguu kakatala kunyoroka, mguu kakatala jikunja, yani nikajikuta nimekuwa mlemavu. Nikasema kitu gani kinaendelea? Niko nalalamika mie peke wanangu kutelefona, nasema nani anakunigia kule kuchumba? Nasema hata na mimi sielewe. Basi njoo nilifanya nini? Nikaita kianangu, watoto wangu wote niko nao hapa.
Wako wapi?
Nikaita kianangu Fabrice. Nikasema mtoto wangu nimepatikana na shida, mamako nimevunjika na sikuanguka. Akaniambia aseme ndakia kukubeba ku emergency. Kunipeleka ku emergency, banaenda niambia aseme mifupa mbili imepishana. Nikajiuliza mifupa inapishanaka mtu na hakuanguka. Nikasema Mungu, unajua unaikalaka mzangu, nachezea zangu, nachezea vitu vya dunia, lakini siku Mungu anataka kuokoa na kupatia pigo kusema umkumbuke na ujue yeye ndio mweza wa yote.
Yes, yes.
Manake mwikuvunjika yangu nimepata vitu vyenye sijawahi kuona mu maisha yangu. Mtoto wangu Fabrice nilimletaka kutoka Afrika, iko na miaka 17. Alifikaka Arizona, juzi tulifikia Arizona. Akaumwa na mafua mpaka hivi mtoto mafua alishaka tunzisha vilishaka shindikana. Lidina niko na msika wa kumfuata pale, wote wako hapa. Mtoto anaendaka msiku zake za mwezi, anaweza fanya hata miezi 6 na haingia na akaingia na kwa sababu mwanamke mwenye alizalwa.
Fabrice yuko wapi?
Fabrice yuko pale na Lidine, njoo mkie mbele.
Njoo, njoo muombe.
Yaani ile yote inakuwa inaniletea matatizo. Mimi nasema Mungu, mbona mimi naombaka lakini vitu gani vinaacha watoto wangu wanakutwa na matatizo?
Njoo tuombe.
Mie kumbe niko naomba, niko nyuma ya sina hata kidogo yenye niko naomba. Utaombaje na uko na mabe kama ni vitu gani unashipodo unafanya nini? Yule Mungu wetu wa wivu hawezi kusikia. Basi hivi niko na mwingine wanamuita na Mungu. Mtoto akaingia siku zake, yaani anagonjwa, bali mfanyia operation sikio. Kitu cha maajabu, mtoto wangu leo alikuwa na kazi. Akasema mama, mimi sitaenda tena, mimi nenda ombewa. Tumekuwa kwa maombi. Mtoto ananiambia mama, nimesikia siku yangu nafungulikana, alikuwa hasiki yake. Ile yote ni jambo kumshukuru.
Yuko wapi?
Na Mungu njoo mbele. Niko na mwingine jina yake Edwige.
Amesikia.
Edwige yeye akienda msiku zake anaweza maliza
Wapi?
Iko pale naye.
Njoo. Njoo tuombee hapa. Njoo tuombee, usikae nyuma, usikae nyuma. Nafasi ndio hii. Nafasi ndio hii.
Kuna mwingine naye ni Foibe pale na Landrine. Mubusiku watoto wananiambia se mama, tuko na viburi, unapaka na tutuma, tunakatala, tunasikia tunapenda tufanye kazi, lakini kiburi kinatusumbua.
Njooni wote, njooni wote, njooni wote. Njooni wote.
Watoto ni kuikala kumachumba. Unaweza fika hata mnyumba yangu nafikiria siku za laka na watoto wote wako kumachumba. Unakuta mzazi hapa, si wazazi njoo kupiga, si njoo kusukula vitu, si njoo kufanya kila kazi. Yaani pepo zilishaingilia watoto wetu sana.
Njoo, njoo hapa dada.
Mpaka mtoto wangu huyu Edwige. Manake yeye kazi yake ni kiburi. Naomba Mungu leo amfungule kweli. Mungu amfungule. Na ndio iko na matatizo ya kushindikana. Yaani yeye ni kwenda mpira yake mpaka aongezewe damu. Naona ile yote ni matatizo. Huyu usiku akaniambia mama, huyu ndio mtoto wangu wa mwisho. Akaniambia mama, na mimi angalia kimo yangu, niko mkubwa, lakini niko na tatizo ya kukojoa kukitanda, naenda waniombe na mimi niache kukojoa. Nikasema ukuye Mungu atakugusa.
Imana imufashe, Imana imufashe, Imana
Yeah.
Jamani, mama anapenda watoto wake, ndio maana analia, anaona wote walete.
Imana umuvyeyi arakunda abana biwe, nico gituma yabazanye kweli. Avuze byinshi.
Anachosema hapa si kwamba anaona aibu anawaibisha, hapana.
Ntariko arabamaramaza na gatoyi, oya.
Ndio miujiza inavyotokea, ili akiombewa nyinyi mje mshuhudie baadaye.
Ati gusa amagomba nibasengerwa hama namwe muzobona uko bikoze, yarabivuze kandi
Kwa msipate shida.
Ukitaka Mungu akubariki sema yako yote, usifiche kitu.
ugomba ko Imana iguhezagira vuga byose ntagenda
Huyu msika yangu huyu Lidine. Huyu manake hata na Mungu nyumba kwake, maana anajiwazia iko mimba. Wanawake wanafika wakati wanakorofiana, wanagombana mpaka mtoto anarudia hata kunyumba, usiku kidogo anarudia tena kwake juu ya tatizo. Naomba Mungu kabisa afungue watoto yangu.
Haya, sikiliza.
Imana yugura abana banje.
Kwanza Janet, nimesema au ngoja
Yes. Yeah. Baada saa ya kuombewa ni virefu, nikivieleza hapa mnaweza.
ngoja kidogo, subiri kidogo. Hao wote ni watoto wako?
Yeah.
Abo bose n'abana iwabo.
Mtoto wangu mkubwa huyu Fabrice, wa kumfuata huyu, anafuata huyu alikuwa ananiambia amesikia sikio linafungulikana. Alafu kunafuata huyu. Kunafuata huyu. Christopher yuko wapi? Kuko mwingine mkijana. Christopher. Yeah. Alafu kunakuwa huyu, huyu anafuatwa na Kiana huyu.
Jamani, mimi nidhani kama mna watoto.
Yeah. Njoo Christopher, huyu hapa.
Huyu mama amebarikiwa.
Yeah. Yaani kazi yangu leo ni kuhubiri watoto. Yaani kila saa wakiona ninatia mtumishi Robert, wote wanapotelea kwa machumba. Ninasema mpende msipende, humu mwangu sipendi mpagani. Tangu siku gani naongea juu ya msikangu, alijitobolaka masikio, akagonjwa vikavimba, wakaenda kufanyia operation, akakuwa sawa. Baada kidogo nikaona natoka tena kwa masomo, alishajitobola mumapua, iko hapa na vala hivi makengele ya mumapua. Naambia Yesu sipendi makorokoro mnyumba yangu. Yesu leo aokoe watoto wangu.
Na Yesu atafanya.
Jamani, mama mimi sikutegemea kama watoto wote hao. Namuona bado mdogo kabisa, lakini nimeshangaa na mtoto mkubwa kiasi hiki. Amebarikiwa na Bwana.
Amen. Baada sasa ya kuombewa ya pili, mtumishi akaomba, ilikuwa tarehe kama 20 na ngapi vile, akaomba akasema, na nyewe wenye mko mnaniangalia kwa YouTube, mnataka pokea uponyaji. Ukikuwa na imani uponyaji utaupata. Na mimi nikasema na mimi niko hapa, Mungu usinisahau. Nikasimama na ile mabeki yangu. Aliomba, nikakamata kukichwa, alisema tukamate kukichwa. Nilikamata kukichwa. Ginjiko natupa moto, nilisikia moto inawaka mwele mgulu. Anatupa moto na mimi narusha. Mimi nasema shindo kabisa, kama ni wachawi wamenichezea wakome kwa jina la Yesu. Natokea leo sitaongelea tembelea hii machuma hii. Na kweli sikuongeza tembelea ile mabeki mpaka hivi ninavyoshuhudia.
Amen. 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 Ya, nakibandanya agira kuri bya byuma canke ya mabekiye na gatoya yarakize amaze gusengerwa.
Yeah. Tangu ile siku sikutembelea mabeki, lakini unajua nilikuwa na probleme ya kwenda niko na bwate juu ya kuzoea kutembea mzuri, nikakuwa naenda maana mguu hanyoroki mzuri.
Yagenda amera nk'ucumbagira.
Na sasa simama mpaka nasikia kiuno kinauma, lakini naenda shangala leo kabisa.
Kandi nahagurutse n'umugongo wacu umfata kuko nagenda ncumbagira.
Nilitoka kunyumba ninasema Mungu na ile nilibakia usisahau.
Wakati ya maombezi hapa, yani nimesikia moto inawaka mkiuno, mguu inawaka mpaka hivyo na mimi nasimama, mimi nanyoroka.
Ati numvise umuriro waka ngaha mu mavi.
Sikuwa naweza simama wima hivi. Lakini nashukuru Yesu wangu amenitendea
Ati musanzwe sinashobora guhagarara nk'uko.
Komera amashyi y'ijuru.
maajabu.
Amen, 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 amen.
Amashyi menshi, amashyi menshi.
Ya, bikomeye cyane.
Ya ile
Mtoto huyu aliyekuwa na sikio yuko wapi?
njoo huyu.
Ehe. Tuambie. Jina lako?
Bwire.
Anaongea Kiingereza.
Nimepewa na Mungu.
Okay, what's your name?
Nimepewa na Mungu.
Eh?
Nimepewa na Mungu.
That is your name. Nimepewa na Mungu. Okay, what was your problem and what Jesus has done to you?
Oh.
Can you tell congregation?
Yeah. Well, I had a hearing problem like since I was young, but today I can hear a little better.
Okay. You know, you hear better.
Usanzwe
Sure?
Yes.
ntiyumva kuva akiri mutoya, ariko ubu arumva neza.
Which eye is which ear? This one or this one? Okay. Jamani, makofi na vigelegele. Mungu amemtendea binti baada ya maombi tu hapa kasikia.
Maze gusengerwa aca arumva.
Amashi ijuru.
Amen. Amen.
Jamani, tumpepee Yesu.
Ya.
Haleluya. Sasa ndio unataka kusema tena hivi vitu
Kwa mie niko nataka sema juu ya wale wenye hawakwenda sadiki batoma, mimi najua wako huko. Na bamingi wananijua.
Ehe. Nisaidie
Hivi hapa mkubwa wako nasema Janeti Mama Fabrice mwenye tunajua kweli ile makeup yake alilunguza ile mabangila yake, mnanijua. Nilikuwa nimekuwa mweupe, walikuwa naanza niita Mspanish. Ninakuwa na mwezi sijipake mafuta yote nilunguza, nilikuwa naichuruza watu wanajua.
I said.
Musanzwe narabidandaza bya make-up, bya bishatsi byose abantu barabizi. Ngaheza amezi 2 cyangwa ukwezi ntabidandaza kandi ntabikora. Ya.
Hii ndio operation.
Ya. Yazanye ibikorokoro ngaha.
Tunatoka kuhubiri injili ulimwenguni kote, ndio hizi. Hebu angalia makorokoro haya kama mganga wa kienyeji. Lakini ndio ameyachoma moto sasa.
Ibi byose ni ibyo akoresha mu Ya.
Baada ya kuyachoma moto ndio kaamua kuyaleta makorokoro haya. Haya ni ya Mungu kweli?
Ati ibi bintu ubona ari iby'Imana yahora akoresha.
Lakini amenunua kwa bei ya ghali sana.
Kandi yabiguze amafaranga.
Tazama.
Pole sana mama.
Wewe unaniangalia na pengine unayo haya. Unanitazama kwa YouTube unayo haya machupa ya vipodozi.
Sina amacupa yo kwisiga bya bindi byo kwikirimu.
Kama mganga wa kienyeji. Kama mganga wa kienyeji. Mtazamaji wangu na wa YouTube unayaona haya?
Nk'umurozi cyane umupfumu.
Unaweza kunyanyua kamera yako mzee ikanyanyua juu kabisa.
Ati musanzwe urashobora kubishyira kuri kamera yawe.
Inaonekana. Haya, hebu angalia haya madude haya.
Ya, shyira kuri kamera yawe kugira ngo urabe ingene bimeze.
Ungekuwa mtu wa Mungu ungepiga makofi.
Niba uri umuntu w'Imana watera wakoma amashyi.
Ungekuwa mtu wa Mungu ungepiga makofi. Sikiliza maneno haya. Hii ni Dayton. Tumetumwa tuhubiri injili ulimwenguni kote. Tunahubiri injili vijijini na mijini na Amerika na kwenye mataifa. Na kwenye mataifa. Tunakuja mpaka huko. Kazi ni moja, ni operation. Kumwambia shetani kaa pembeni. Kuna ngoja kidogo, kuna watu wanataka kwenda mbinguni.
Alafu
Harimo abantu bagomba kugenda mu ijuru.
Wamemaanisha. Wewe uking'ang'ania makorokoro yako, it's up to you.
Ubahandanije kugumana n'igihe ufise byo kwibwira ntibiya nk'ibi ni kuri wewe.
Lakini kuna watu wameamua
Harimo abantu rero bamaze kugira intango bariko baragenda mu ijuru.
wanaenda mbinguni. Na hao ndio mashahidi siku ya mwisho.
Abo rero nibo bazoba ibyabona ku munsi w'iherezo.
Alikuwa Katoliki kule, juzi tu hapa.
Yari muri Katolika kandi ejo bundi yaravye Robert TV
Ameangalia Robert TV, katoka Katoliki kwa maneno yake.
yavuye muri Katolika
Kaacha dini ile.
yaciye ava muri Katolika
Kaamua, ananiambia baba, natafuta kanisa linalofundisha kweli hapa Dayton.
ati ngomba ishengero ryigisha ukuri.
Mena nitaka kabisa.
Anatafuta kwa bidii, ametoka kwenye dini baada ya kuokoka. Ukikutana na Mungu huwezi kukaa kwenye dini.
Amaze gukizwa acaravayo.
Ukiokoka huwezi kukaa kwenye dini. Kuokoka sharti utoke kwenye dini hizi zote zisizohubiri wokovu.
Ati ukize uva muri ajya madini.
Ukiokoka huwezi kukaa kwa manabii wa uongo.
Musanzwe umaze kwakira Yesu n'agakiza va muri bajya abakozi Imana badashoboka.
Lazima utajitenga. Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao.
Ati va muri bo ubitandukanye nabo, witandukanye nabo.
Komena mashimana.
Ibintu.
Ukiokoka unatoka kwenye dini. Hawa ndio mashahidi.
Ati ibi nibyo byabona iyo wakiye Yesu n'umukiza uva muri ajya madini.
Kanisa liko hapa linafundisha kweli, tutazungumza vizuri.
Ati ishengero hano ririho kandi ryigisha ukuri.
Ukipata tazama watu wanapokaa ili Dayton tupate watumishi wanaofundisha kweli.
Aha muri Dayton. Ati turonke abakozi bavuga n'ukuri.
Nimefurahi kwa mtumishi naye anaisimamia kweli.
Ati nashima Imana n'uyu mukozi Imana umuliza mke wangu ila yeye atoe waangalie wengine.
Na Michigan tutafika.
Ndio hivyo, ndio injili, ndio injili.
Na Michigan inakuja huko kwako.
Ndio injili. Ya, Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Safi sana. Safi sana. Safi sana.
Ya Isaac.
Isaac. Safi sana.
Amen, amen, amen.
Safi sana. Na wachungaji tusimamie kweli.
Amen. Ati duhagararire ukuri.
Haleluya.
Amen.
Aha. Eh? Chukua tena. Nini? Ulikata. Endelea. Anyanyue tena juu, vilikatika. Hebu leta tena makono makono.
Oh, sorry. Oh, genda ubite, genda ubite, genda ubite.
Tunataka kuombea familia yako.
Reka dusenge umuryango wawe rero.
Mungu anakupenda wewe mama na watoto wako. Hakuna mtoto ambaye Mungu hampendi.
Imana iragukunda n'abana bawe.
Wote ni watoto wazuri.
Amen.
Lakini tutawaombea hapa.
Turabasengera.
Wapeleke taratibu, wafundishe taratibu.
Batware bukebuke.
Hata yule dada unayemwona ni binti mzuri tu.
Batware bukebuke. Ati nuwo ati genda bukebuke bukebuke.
Hana shida yoyote, naye taratibu, taratibu atafunguka tu.
Ati nawe nyine azokwugurura.
Ukiwapeleka by force kwamba tunafanya utaongeza mtu ambayo hayana sababu.
Ati batwaye n'ingufu, ubapeleka kwa nguvu. Basi.
Bado ni watoto wako.
Baracyari abana bawe.
Wapeleke taratibu, usikilize, anaweza kuwa na mawazo yake.
Ya, umvirize, arashobora kuba afite ibyiyumviro byabo ati tubumvirize, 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 ntitubatware n'ingufu.
Jamani wazazi, tuwasikilize watoto. Tukae nao, tuongee nao, tusiwapeleke kwa haraka, kwa kasi. Haitawasaidia sana. Wao wanakuwa nao na mawazo yao.
Nabo nyine bafite ibyiyumviro byabo bariko baravuga, umviriza ibyiyumviro byabo, umviriza, bagira abagenzi.
Sikiliza mawazo yao, share nao, wafanye rafiki. Hao si wadogo tena, ni watu wazima. Share nao mawazo, wasikilize, na kwa taratibu utawavuta kwa Yesu.
Ya, ubumvirize. Buke buke uzabazana kwa Yesu.
Naongea na watu hapa leo.
Ati ndavugana n'abantu hano.
Basi nawaombea, hakuna mtu mbaya hata mmoja, wote ni wazuri.
Ati nta muntu hano, bose ni beza.
Amen. Mwanangu njoo, ndoa yako imeharibika, sogea, nitakuombea na Mungu ataifanya ndoa yako irudi tena.
Ya, wewe turagusengera na
Hebu pigeni magoti hapa mbele za Bwana wote. Kneel down.
kama
Kneel down. Kneel down. Naombea sasa hivi kwa jina la Yesu.
nida kaya
Bwana Yesu, unaweza kunishikia mic hii kidogo? Ya, sawa. Bwana Yesu, asante kwa mama huyu na watoto wake.
Yesu utabaza
Utawabariki na kuwafanya kuwa kitu kimoja. Mzazi atamthamini mtoto, mtoto atamthamini mzazi. Pepo la shetani ambalo limewekwa ndani ya watoto hao lihame.
Accepte ce Jésus de recevoir.
Na ubariki ndoa ya dada huyu, ndoa ya dada huyu, ndoa ya dada huyu.
Le Jésus qui est le Tout-Puissant. Le Jésus qui est le Tout-Puissant. Kuri igitangaza, kuri umutabazi w'icyizere w'amahoro Mana bikwiye gushima Mana.
Bwana itengamane. Shetani aliyefanya iwe mbali ashindwe.
Igitangaza Mana izina rya Yesu.
Kila uchawi uliotupwa kufarakanisha uame. Hatimaye wawe na upendo usio kawaida katika taifa. Bwana ambariki mama huyu na watoto wake, kama anavyowalilia aingie nao kwenye safina.
Mu izina rya Yesu.
Yeye anayekojoa kitandani, mapepo ya hame.
Haleluya, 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 haleluya.
Kila mateso katikati ya familia ya hame. Kila kazi za giza ndani ya watoto wao zipate kushindwa kabisa katika jina la Yesu wa Nazareth.
Yesu
Naachilia baraka za Bwana.
Yesu Kristo kuri igitangaza Mana. Yesu.
Pepo wa ujanani juu ya kijana huyu ashindwe. Utambadilisha Bwana Yesu na kumgeuza awe na imani ya mama yake. Utampa sikio la kusikia sauti inayolia ya mama yake ili kugeuka. Utambariki kijana na kumuinua kabisa, kila kazi za giza na familia yake yote. Ndio. Aha. Familia yote hii Bwana ibariki, wape kufanikiwa kabisa na wabariki na watoto waweze kubarikiwa kwa namna ya kipekee. Baraka za Bwana zimguse mtoto huyu, ziguse familia hii katika jina la Yesu.
Amina.
Kuwe na furaha mbele ya mama mtumishi Janet. Tumuombe Mungu. Baraka za Bwana ziwe juu yake na familia yake. Asimame siku moja akicheka, afurahi na watoto wake. Magomvi na watoto wake yahame. Furaha ichukue nafasi, watoto wasikie wazazi, wazazi wasikie watoto, mume amsikie mke, mke amsikie mume.
Haleluya.
Kuwe na amani, familia iliyobarikiwa. Yeye anayewachezea na kuwachezea safari hii, na tuma moto wa Yesu uchome vitu vyake vyote.
Haleluya.
Akituma uchawi umrudie na familia yake. Kwa Janet kuwe na amani katika jina la Yesu. Naomba juu ya Debora na familia yake, baraka za Bwana ziwe juu yao, wabariki, wainue, wape neema isiyo ya kawaida.
Haleluya.
Uchawi, nguvu za giza, kulishwa sumu, mapepo, wale anayewatakia mabaya, kila uchawi ushindwe katika jina la Yesu.
Izina rya Yesu.
Mungu akupe hata usiyoyaomba.
Haleluya.
Sema amen.
Amina. Duhaguruke, duhaguruke, duhaguruke tugende.
Twende tutoe nafasi kwa wengine. Asante sana.
Ya, duhe abandi umwanya.
Tutaonana baadaye kwenye ofisi, tutakuwa na muda wa kusikiliza watu.
Ya, turaza kubonana mu nyuma hariya muri ofisi canke mu biro.
Watu ni wengi kweli kweli hapa.
Ati abantu ni benshi.
Tushuke tu tumuombe Mungu. Mpe mic hiyo, mpe mic hiyo. Yaani wewe akupe hiyo mic.
Pole.
Asanteni sana. Bwana ni mwema. Jamani, Nataka nimwachie kijiti Isaac. Hatuwezi kuwasikiliza wote hawa. Ni wengi sana, wengine bado mpo nyuma huko. Tutaendelea kesho, nayo ni siku, tutakuja hapa, tutaonana tena, tutatoa muda wa kuwasikiliza, lakini tutapata muda pia wa kuniona. Baada ya sasa tukila tu na nafasi ya kuniona baada ya Isaac kumaliza taratibu zake mahali hapa.
Ati mu bisanzwe reka duhereze Isaac, tuze guhata umwanya Isaac kugira ngo abandanye n'ibindi, hama mu nyuma baraza kumbona.
Kwa hiyo foleni atatueleza kwa namna ya kuingia na kutoka.
Araza kutubwira ingene abantu bosohoka n'ingene baza kumbona abandi.
Wakati watu wanakula, wengine wataniona. Wanamaliza kula, wanatoka na kula, wengine wataniona.
Ya, abandi bamwe bambone, bamwe bambone.
Utaratibu atautoa hapa mchungaji mwenyeji atatupa utaratibu wa namna. Lakini mvae t-shirt zile, kesho nataka kuwaona wewe kwenye kwa YouTube. Hii sio mimba.
Wewe undaba kuri TV uyu mu bisanzwe yisi mbanyi ariko huzuye amazi.
Hili ni tumbo limejaa maji. Ametibu kwa wazungu wote Amerika, imeshindikana.
Yagiye ku baganga bo muri Amerika byarananiranye.
Kwa muda gani umekuwa na ujauzito na tumbo hili?
Ibihe bingana gute?
Miezi 8.
Miezi 8.
Amezi 8.
Umeenda kwa daktari wanakwambiaje?
Bakubwiye gute kwa dogiteri?
Analia, hana cha kusema. Shetani ana mateso.
Ntacyo afise yovuga kubera ko ariko ararira.
Hii ni mizigo hii. Anakubebesha mzigo kama huu. Miaka nenda miaka rudi. Unabeba mzigo. Au ni wachawi? Wengine wako humu.
Abantu bamwe bari hano,
Wengine wako humu.
abandi bari hano, bamwe bamwe.
Hebu niangalie hapa nione wachawi waliomo.
Mundabe hano abarozi bari hano.
Hebu mshike jirani yako, wewe unaonekana ni mchawi.
Banza mugenzi uti wewe boneka ko umenga uri umurozi.
Riziki unasemaje? Riziki unasemaje?
Huyu ndo dada yangu, yani amesumbuliwa sana. Kwanza alipozaa mtoto, alipasuliwa mtoto wa miezi 7. Alipopasuliwa tu na tumbo ikajaa maji.
TV.
Wazungu wanasemaje kwenye vyombo?
Haonekani kabisa na tatizo.
Wazungu wanasema hana shida yoyote.
Wameshapima kila aina ya kipimo.
Barapimye ibipimo byose.
I say. Haya.
Mtoto wake yupo hapa.
Sawa, sasa acha tuombe.
Reka dusenge Imana.
Bwana Yesu, asante kwa kumhurumia dada huyu.
Izina rya Yesu Kristo, kora ibitangaza Mana.
Huu mzigo utauondoa na yeye atakuwa huru.
Kora ibitangaza.
Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Mama huyo apokee uzima, tumbo hili linywee kabisa. Arudi hapa awe fanani na Riziki. Asante Yesu kwa sababu hakuna jambo gumu linalokushinda. Watu wasipoamini kwa neno, waamini kwa tendo. Uzima huu uwe sehemu ya maisha yako. Katika jina la Yesu wa Nazareth nimeomba, sema amen.
Yesu bikore. Amina.
Enenda na uzima wako, utarudi hapa siku mbili tatu hizi, Mungu amekukarabati. Jamani, muda wetu sio rafiki sana.
Uzoza hano ushinga ingene byagenze.
Muda wetu sio rafiki sana. Acha niwaweke mikono.
Reka ndabashire kw'ibiganza kuko ejo umwanya uragiye yemwe.
Amen. Kesho ukipata nafasi na Bwana, pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu.
Si mu izina rya Yesu Kristo, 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 mu izina rya Yesu Kristo. Ya akira mu izina rya Yesu Kristo, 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 akira, akira mu izina rya Yesu Kristo, akira mu izina rya Yesu Kristo, akira mu izina rya Yesu Kristo, akira mu izina rya Yesu Kristo.
Sogea, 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 sogea. Twende, twende, pokea kwa jina la Yesu, twende, twende, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Twende, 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 tuketi, twende, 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 tuketi. Jamani, wengine mmepona wote, mkija kulala mkiamka asubuhi mtakuwa safi kabisa. Na mtarudi hapa kutoa ushuhuda. Amina. Ni waombe tu ya kwamba kesho asubuhi, kesho tutaanza mapema ili kila mmoja apate nafasi ya kumwekea mikono ikibidi.
Ndabasabye ejo tuzotangura hakiri kare kugira ngo uwo ari we wese aronke akanya kugira ngo ashireko ibiganza.
Amen. Lakini pasta mwenyeji, tafadhali umalizie malizie hapa, watu wamechoka, wana njaa.
Ya Pastor Isaac, hakiri umwanya kugira ngo saa 10 ntitushobora kubandanya ibikorwa nk'ibi.
Saa 10 sasa, hatuwezi kuendelea kuwasikiza wote hao. Bila shaka hata mhubiri mwenyewe anaweza akazimia.
N'umusiguzi nawe nyine arashobora gutakaza intumbero. Yes.
Kwa hiyo afanyie tu haraka haraka, tuelekeze wapi tukale. Basi taratibu za kumuona zipo, atatueleza na utaratibu wa t-shirt pia tunazipataje. Asante.
Kwa.
Bwana Yesu asifiwe.